Katika juhudi za kukabiliana na visa vya kigaidi na wizi wa mifugo eneo la kaskazini mwa Bonde la Ufa, serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani ilianzisha Oparesheni Maliza Uhalifu miaka 2 iliyopita. Miaka 2 baadaye, Waziri wa Usalama wa Ndani Onesimus Kipchumba Murkomen anasema usalama umeimarishwa katika maeneo yaliyo sugu kwa ujambazi ambayo ni Baringo, Samburu, Marakwet na bonde za Kerio na Suguta.
In areas of Kainuk there and the border of Sigor constituency, Arror, and all that part of West Pokot and Turkana, where it was very volatile, is now calm. When you come to the part of Elgeyo Marakwet and Baringo North, especially in the Arror area, Arror sub, I mean, Arror ward in the Marakwet side, and on this side of Kimnai area and so forth, we have seen very, very good progress.
Akizungumza katika hafla ya kuwapandisha vyeo maafisa 30 wa polisi katika kaunti ya Baringo, Murkomen amesema operesheni hiyo na ilianza mwezi Februari mwaka 2023 imekuwa ya mafanikio, akibaini kuwa hali ya usalama katika eneo hilo sasa imerejeshwa kikamilifu.
The Operation Maliza Uhalifu so far has been a great success. The report that we were given showed that you have made tremendous progress in the Operation Maliza Uhalifu, particularly when you think about the year 2022, 2023, and some parts, little parts of 2024 in some areas in this region. We realize what you have done for the last one year, almost one year. We have enjoyed a very, very good level of security in the region.
Baadhi ya shule katika maeneo hayo hasa eneo bunge la Baringo Kusini zilikuwa zimefungwa kutokana na vurugu hizo, Waziri Murkomen akibaini kuwa sasa kila shule imefunguliwa na hali ya kawaida imerejelewa.
Come to Baringo here, we celebrate great success, really, really great success, especially in the new sub-county of Mukutani and Marigat sub-county, where it was the epicenter in Baringo County of insecurity. I am very happy to come here at this time and tell you that all the schools in Baringo South constituency have been reopened. And I am very grateful that the work that has been done, and I thank you for the good job you've done. Some of the few facilities that need to be completed, we are going to make sure that we complete.
Isaac Musyoka, Undugu TV.